Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa ametoa wiki moja kufanyika utatuzi juu ya mgogoro wa ardhi wa muda mrefu baina ya kanisa la Efatha na wakulima wa wilaya ya Sumbawanga, kwani suala hili linalalamikiwa sana na kwa muda mrefu linawatesa wakulima pamoja na wawekezaji. Waziri Silaa amezungumza na wananchi wa kijiji cha Sikaungu mkoani Rukwa akiwa ameambatana na wataalamu kutoka wizarani, ambapo aliunda kamati maalum itakayofanya kazi ya kutafuta majibu ya maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, kwani wananchi wamelalamika kupoteza hata ndugu zao.
Ninazo taarifa kwamba wako wananchi walikutwa wanalima na jembe la kukokotwa na ng'ombe kwenye shamba ambalo lina mgogoro. Kweli si kweli, Mheshimiwa Diwani?
Ni kweli.
Hao wananchi walikuwa wanalima walikuwa wangapi?
Jembe tulilolikuta siku wanakabidhi, tulikuta jembe moja.
Naulizia wananchi waliokutwa na jembe, sio jembe waliokuta siku ya kukabidhi.
Maanake wananchi pale walikuwepo waliokuwa wanapanda, alafu na hizo ng'ombe zilizokuwa zinachungwa ng'ombe 27.
Kwa kuna waliokuwa wanachunga ng'ombe, kuna waliokuwa wanapanda na kuna waliokuwa wanalima.
Panda.
Jumla walikuwa wangapi? Nataka hiyo idadi. Mwenyekiti wa kijiji nisaidie.
Jumla ya watu ambao walikuwa wanalima, kwa sababu mashamba yetu yanasogeana.
Ndio.
Kumbe ndio maana hata ng'ombe zenyewe hazikuwa za mtu mmoja, bali zilipatikana ni za watu watatu, ingawa sio 27, zilikuwa 42. Nyingine zilitoroka mikononi mwa wale waliokuwa wanaziswaga.
Hiyo kesi nyingine nishakwambia mkuu wa mkoa tena kuripoti polisi. Hizo 27 tuzungumzie, zilikuwa za watu wangapi?
Zilikuwa za watu watatu,
Waliokuwa wanachunga walikuwa wangapi?
walikuwa watoto watatu, baba zao na mama zao walikuwa wakipanda.
Kwa hiyo watoto walikuwa wanachunga ng'ombe watatu.
Ndio.
Wazazi wao walikuwa wanapanda. Hao wazazi walikuwa wanapanda na walikuwa wanalima jembe la ng'ombe walikuwa wangapi?
Aliyekuwa analima na ng'ombe kwa siku ni mtu mmoja, kwa sababu tena na jembe hilo nilichukua tena, anaitwa
Kuchukuliwa sio tatizo, mwenyekiti wa kijiji. Nataka waliokuwa wanalima walikuwa wangapi? Idadi tu ya watu.
aliyekuwa analima ni mmoja kwenye shamba, lakini walikuwa kwa sababu tunasaidiana kupanda, ila sijui idadi ya waliokuwa wanapanda, ila walikuwa wengi, takribani kama watu 6 hivi kwa shamba hiyo moja.
Mmoja. Ehe. Walikuwa wanapanda ndio. Kama wangapi? Watu sita. Watu sita.
Kwa shamba moja.
Moja. Na lile lingine la huku chini
La huku chini la bwana yule kijana, ile la kwanza nilikuwa na watu watatu kwa taarifa nilizopata, nilikuwa na watu 7.
7. Kwa kule 6 huku 7, jumla 11.
Ndio waliokuwa wanapanda.
Na watoto watatu.
Ndio.
Kwa watu 11 na watoto watatu.
Ndio.
Sasa swali lingine unisaidie mwenyekiti wa kijiji. Pale juu kulipokuwa na watu 6 na watoto watatu, wale walinzi walivyofika walipiga risasi watu wangapi?
Siku wanapiga marisasi, mimi sikuwa kwenye eneo la tukio, isipokuwa
Ulivyohadisiwa pale walipokuta wanalima watu 6 na wanaswaga ng'ombe watoto watatu, pale kwenye lile eneo mimi nimesimama pale walipiga risasi watu wangapi?
mimi, unielewe Mheshimiwa Waziri, ni hivi, mimi sikuwepo kwenye tukio.
Na mimi unielewe mwenyekiti wa kijiji.
Kama mwenyekiti nilipewa taarifa kwamba bwana, tumevamiwa na watu wa Efatha na kutupokonya ng'ombe na huku marisasi yanalindima.
Ulivyohadisiwa kwamba
Sikuchelewa, nilimpa taarifa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alisema kwamba nakuja.
labda nikuulize swali zuri.
Ndio.
Watu walipigiwa risasi wapi? Pale kwenye eneo la shamba la kwanza, ili la pili, ama pale kwenye ofisi ya Efatha?
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, niseme hivi, walipigiwa kwenye shamba kwa sababu nilipata ambalo lilikuwa na jembe la pilau na watoto wakiwa wakichunga ng'ombe.
Pale pale ndio walipigiwa risasi.
Ndio. Kwa taarifa nilizozipata kama mwenyekiti ndio nikachukua jukumu.
Sasa watu wako hapa, alikupa taarifa umuite atuelezee. Mimi nataka kujua. Sasa mimi nimefika hapa leo. Poleni sana. Lakini maswali mengi kwa namuuliza hapa diwani, mengine amemshinda, amempa mwenyekiti na yenyewe yamemshinda. Nitaka kufahamu tu tukio lilitokea wapi, nani alifanya nini. Maana wakati mwingine hata sisi tumekuja hapa na mkuu wa mkoa, simuona na askari? Au hamjaona? Simuona wana silaha za moto? Tokea tufike hapa kuna mtu amefyatua risasi. Kwa nini? So amekuja kuwalinda nyie. Lakini inawezekana hapa katokea kundi kidogo cha watu Kikataa kuwashambulia wale askari, wakaamua kujihami. Ndio hayo nilikuwa nataka kuyasete tena hapa. Sawa? Kwa hapa tumeshakubaliana mambo yafuatayo. Kwanza, hakuna anayepinga kwamba kuna kijiji cha Sikaungu. Nimeona cheti chake kimesajiliwa, amenionyesha mwenyekiti wa kijiji. Diwani amesema kuna shamba lilikuwa la Misdam, lakini vile vile mnatambua mwaka 2008 kuna mwekezaji alikuja, na vile vile mzee Jameki anatambua kuna vitalu viliwahi kukatwa, na ndo taarifa hizo na mimi ninazo. Sasa nimekuja na wataalamu hapa toka makao makuu ya wizara. Nataka kutengeneza kamati itayofanya kazi ya kutafuta majibu ya maswali mengi tunayojiuliza. Tumekubaliana? Na hii kamati mwenyekiti wake atakuwa mheshimiwa diwani, makamu mwenyekiti atakuwa mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Sikaungu. Lakini kwa kuwa kuna vijiji vitatu, kamati hii itakuwa na makamu mwenyeviti watatu. Kwa hiyo utawapa taarifa diwani wale wenye viti wa vijiji vingine na wenyewe washiriki. Lakini kwa kuwa ripoti yake itagawanyika kwa vijiji vitatu, mkianza kesho Sikaungu, hata kama hawajafika, mtaanza kwa kazi na makamu mwenyekiti huyu. Sawa mheshimiwa diwani?
Ndio.
Wajumbe, yuko bwana Jame Kimwaya, mnamjua? Jame Kimwaya, nyosha mkono. Chuma hicho hapo. Katibu wa kamati hii atakuwa katibu tawala wa wilaya hii ya Sumbawanga. Dasi yuko wapi?
Niko hapa mheshimiwa.
Huyu hapa ndio Dasi, ni mwanasheria msomi, atatusaidia kuandika minutes na kuandika yale wanaokubaliana. Lakini kamati hii itakuwa na secretariat ambao ndio hawa wataalamu. Hawa ndio wana ramani zote na zile za kwenu mtazihakiki hapa. Sawa mwenyekiti? Wataalamu yupo kamishna, mkurugenzi msaidizi wa upimaji na ramani, kuna mpima, kamishna msaidizi, afisa ardhi. Na pale mwisho yupo kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii ya Sumbawanga. Tarehe 24 Ijumaa nitarudi hapa Sikaungu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Tarehe 24 siku ya Ijumaa nitarudi hapa Sikaungu kuja kupokea ripoti ya timu ya mwenyekiti Wilson Nyami, na yeye ndo atatusomea hapa ripoti yale ambayo wamepitia na wamekubaliana kwenye adidu za rejea ambazo nimezitaja, ili jambo hili liishe. Lakini mnaweza mkaongeza adidu ya rejea ya mwisho ya mahitaji ya ardhi ya wanakijiji wa vijiji hivi vitatu, sababu mtakuwa mshapata ukubwa wa kijiji, ardhi ambayo ishatumika kwa matumizi mbalimbali, ardhi iliyobaki, idadi ya wananchi na mahitaji yao ya ardhi. Ili sasa tunavyotoa mapendekezo yenu, mnatoa mapendekezo yanavyoonyesha kabisa kwamba hiki kimefanyika hivi, mpaka huu uko sahihi, eneo la huyu uko sahihi, hati ya huyu imehakikiwa, huyu anamiliki eneo lake, vigingi vimewekwa, lakini vile vile kuna mahitaji ya hekta kadhaa kwa ajili ya wanakijiji hawa, ili serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ifanye sasa kazi ya kuhakikisha inatafuta suluhu ya kudumu ya jambo hili, lakini mgogoro huu sasa ufike mwisho.